Tulikubaliana kufanya ile spot check, kuyatambua yale maeneo ambayo yanatarajiwa kwamba ndio yatafanyiwa nini, ukeketaji utafanyika. Kwa hilo nalo pia tulipeana kazi wadau pamoja na serikali, hasa kupitia kitengo cha jeshi la polisi, kwamba tukishatambua yale maeneo ambayo yatafanya ukeketaji, inakuwa ni rahisi kwetu sisi hata kutumia zile nguvu na intelijensia ambazo tunazo kwa ajili ya kuweza kudhibiti hayo maeneo. Mpaka sasa hivi tayari nadhani tumeshafanya identification na tunajua kwamba tayari mpaka sasa kwa upande wa Tarime mwaka huu ni koo 9 zitakazokeketa ambazo zinaanza, inawezekana pengine zikaanza huu mwezi wa 11 kama nilivyosema mwanzoni kwamba tayari zile ishara za kwamba ukeketaji utafanyika zimeanza kufanyika. Kwa hiyo tulikubaliana hii kitu tuweze kufanya. Lakini na tumeendelea kufanya awareness matumizi ya zile namba ambazo ni rahisi kuweza kupatikana. Kuna namba ambayo ile ni 116, wote tulikubaliana tuwahimize watoto mashuleni iweze kutumika. Na hii namba tukubaliana yote inatumika upande wa Kenya na upande wa Tanzania, 116 ambayo ni Child Helpline. Hiyo pia tumeendelea kufanya ni kufanya msisitizo. Lakini pia tukubaliana tutumie zile namba 112 na 111 kama sijasahau, zile namba za polisi ambazo pia ni free, mtoto anaweza kutumia namba ya mwalimu, hasa kupitia wale walezi wa klabu za watoto mashuleni. Anaweza kapiga anapokutana kwamba kuna hiyo changamoto ya ukeketaji au nini, ndoa za utotoni. Lakini pia tumeendelea kufanya awareness kutumia vyombo vya habari, hasa kwa kutumia hizi local radios ambazo tunazo kupitia Radio Sachita, lakini pia kwa sasa tumekuwa tukitumia Radio Mazingira FM iliyopo Bunda. Kwa kutumia hizo redio mbili tumefanya coverage kubwa sana ya maeneo ya hapa jirani upande wa Kenya, manake hii sub county ya Ntimaru yote na mitaa fulani ya Migori imekuwa ikisikika, lakini pia mkoa mzima wa Mara pamoja na baadhi ya sehemu za mkoa wa Simiyu ikiwemo maeneo ya Lamadi, Busega na maeneo mengine. Imekuwa hii taarifa ikiendelea kuwafikia. Kwa hiyo watu wengi sasa wameendelea kupiga simu na kuweza kupata clarification zaidi ya juu ya kuweza kuwasaidia hawa watoto ambao wanakumbwa na changamoto za watu wenye ulemavu, ya changamoto za ukeketaji pamoja na ndoa za utotoni, hasa hasa pia kwa watoto hawa ambao wenye ulemavu, kwamba tulikubaliana kwamba wenyewe wana changamoto kubwa zaidi ukilinganisha na hawa watoto wengine ambao wako normal. Lakini pia kama nilivyosema, tumeendelea kufanya mafunzo mbalimbali hasa.
UNFPA imefanya kazi nzuri kila mara tukikuja hapa Kenya kupanga mikakati, UNFPA na TERES imekuwa ikitusaidia sana upande huu. Kurudi upande kule kwingine, tuko na kama UNICEF ambao pia imesimama na sisi, jinsi afisa wetu alisema wa Anti-FGM Board, tumeweza kuzindua ile app ya simu ya kuripoti kesi za FGM na kesi zingine. Kwa hivyo imetusaidia upande ule mwingine, pamoja na AMREF ambaye sasa hivi pia tunataka kuambia wenzetu ya kwamba pia tuko na mradi ambao tulizindua huko Migori County inaitwa Power to Youth, ambayo pia inaangalia haya masuala, na pia tunasema kwamba kama tunaweza tutazidi kutembea hii safari kupitia AMREF ili tuweze kuangalia ni zile resources gani tuko nazo kidogo ili kuweza kusaidia safari. Na pia mmetupatia changamoto. Tumeona kule ya kwamba Masai pamoja na washirika wengine wameweza kutoa mattress, mafuta na kila kitu. Naomba tukitoka, wakati tutakuwa tumemaliza majadiliano na kupanga mikakati, tutoke na hiyo spirit ambayo inaitwa kwa Kiswahili hiyo roho, ili tuweze pia pale kusaidia serikali yetu na ile kidogo ambayo tuko nayo ili tuweze kusonga mbele. Sitaki kusema mengi, lakini sisi kama tunaweza pamoja na washikadau wote ambao wako hapa miongoni, hatujafanya kazi peke yetu. Tumekuwa na male engagement, ile kushiriki vijana wa kiume pamoja na wazee. Tumekuwa na activities nao. Tumetembea na watu wetu wa wanahabari kupitia ile sauti ya ambao tunaita Media to End FGM, ambao tunatumia local radios. Tuko na radio Ndogo na pia nashukuru Radio Sachita, mko wapi? Nashukuru sana, nimeweza kufanya interview pamoja na wenzangu na kuzungumza live kwenye radio. Hiyo inaonyesha kwamba kuna ile mshikamano. Asante sana. Tumekuwa pia tukitembea na AMREF pamoja na UNICEF, tumeweza kukutana na wazee hawa tunawaita clan elders, na pia tumeweza kufanya mazungumzo kule Kenya. Walikuwa wanasema.
Ni wazee, vijana hawataki kufanya kazi na wazee, lakini kwa sasa tunaweza kaa. Hata juzi wiki iliyopita tulikuwa na Nyabasi Clan Elders na pia kulikuwa na wamama pale, na tulikaa chini katika shrine yao pale Nyabasi ili tukaweza kufanya mazungumzo. Kwa hiyo hiyo tumeweza kuangalia pia vijana, kuna vikundi kama Kuria University Students, ile muungano wa vijana ambao wako chuo kikuu katika makoleji, polytechnic na hizo zingine, tumeweza kuongea pia nao, na pia tunazidi kufanya ile mkakati na shirika moja pia inaitwa Men FGM Foundation ambao pia wamezindua rasmi mradi ambao ina target sana mashule, especially colleges na universities. Pia tutakuwa tunashirikiana nao na kwenda katika mashule ili pia ile gospel ama hii maneno ya kukomesha ukeketaji uendelee. Pia tumekuwa katika hizi siku za International Days kama Zero Tolerance Day, siku ya kuhakikisha kwamba tunaweka mikakati ya zero tolerance na hizo zingine. Pia tumekuwa tukitumia kama platform ama nafasi ya kurai watu wengi waweze kufanya nini, kuunga mkono hii safari ya kukomesha ukeketaji. Alafu ya mwisho tumeweza pia kufanya intergenerational dialogue na vijana na wazee, ambao pia sio vijana peke yake, lakini wazee wa mama na wengine tunakaa tunajadiliana, tunakuja na suluhisho na imesaidia. Nikimaliza kabisa, kuna Lydia aliweza kuzungumzia maneno ya kurescue wale wasichana kutoka kule Dar es Salaam ambao walikuwa wanakuja kukeketwa. Nakumbuka pia sisi mwaka uliopita tuliweza pia kupewa ripoti, kuna wasichana wawili nadhani tuliweza kushirikiana sana na washikadau wengi hapa na tukaweza kufikia Anti-FGM Board ambao walikuwa wanatoka Nairobi kule wakiletwa wanakaa Makararangwe kama tunajua, walikuwa wanaletwa.
Rate ile ya ukeketaji imeweza kushuka kwa kiwango kikubwa, na hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Vile tunavyofanya kazi, tunafanya dialogues ambazo ni midahalo, tunatembea kwa vikundi mbalimbali kutoa elimu mbadala kuhusu suala la ukeketaji. Pia tumeweza kutumia mitandao ya kijamii kama Facebook, WhatsApp, Twitter kuweza kutangaza ama kuhubiri madhara ya ukeketaji. Tumeweza pia kutumia media ambayo ni local radios, kama tuko na Radio Togotane, kuna vipindi tunapeleka huko, watoto ama vijana wanaenda wanafunza watu jinsi ya kukabiliana na jambo la ukeketaji. Pia tumeweza kuhamasisha kutoa elimu, tunatembea mashuleni, tunatembea shule za msingi, shule za sekondari, tunatoa elimu. Tunaenda tunaomba walimu, wanatukubalia, tunaingia darasani, tunafundisha wanafunzi, watoto dhidi ya ukeketaji na ndoa za utotoni. Pia tunatumia survivors. Kuna wale watu ambao walipitia ukeketaji, hao ndio tunaowatumia kuwafunza wengine dhidi ya hatari ama ubaya wa ukeketaji. Pia kuna changamoto. Huwezi kufanya kitu alafu ukose changamoto. Pale kwetu niko na changamoto. Unaweza kuwa umefanya kazi vizuri, kuna mtu labda mtoto ameenda amekeketwa ama mtoto amepata mimba akiwa mdogo, unapeleka kwa ofisi, yule mtuhumiwa anakamatwa, lakini kufika kotini evidence inakosa. Sasa hiyo ni changamoto. Kesi haiwezi kuendelea mahakamani kama hakuna evidence. Sasa watu tuungane wote pamoja, ofisi husika, wa ofisi za watoto, askari wetu, tuungane wote kwa pamoja ili kwamba ikitokea tumeletewa kesi, tafadhali tufuatilie ili tupate hiyo evidence. Unajua, kwa kuja tupate haki, inaitwa haki. Kwa kuja haki itokee, lazima pia kukuwe na evidence. Mahakama haiwezi kuamuru kesi kama hakuna evidence. So ninaomba wote tushikamane kwa pamoja tuweze kutimiza hivyo. Pia kuna changamoto ya vituo.
Pale kwetu hakuna vituo vya uokoaji, hilo ni changamoto pia. Unakuta kwamba kuna vituo lakini sio vile permanent, ni hivi vya kuja na kuisha baadaye. So kama kuna ufadhili, ungependa mtusaidie pale kwetu tupate kituo ambacho ni permanent.
FGM. Ya pili ni sexual and gender based violence, vita za kijinsia ambazo mara nyingi zinahujumu wanawake na wasichana, ingawaje wavulana na pia wanaume wanaumia kwa upande mwingine. Alafu ya tatu ni teenage pregnancies ama ndoa za utotoni, na hizi zinafanyika katika nchi nyingi ama sehemu nyingi katika jamii zetu, na AMREF inatekeleza mradi huu katika majimbo manne Kenya: Kajiado, Migori, Siaya na Homa Bay. Na kufuatilia mambo ya FGM, AMREF ina implement Power Team Kajiado na Migori, ambapo wanafanya kazi pamoja na Tunaweza na pia washikadau wengine ambao wanatekeleza mambo ya kuangamiza ama kukomesha FGM. Na katika zile initiatives wamefanya ili kukomesha ama kutatiza ama kudunisha FGM, wamekuwa wakifanya kazi na state actors au wale watu wako katika maofisi, wafanyakazi wa serikali ambao wamepewa jukumu ya kufuatilisha ama kuimplement sera ama policies zile zimewekwa. Tuko na Anti-FGM Act na zile pia za county zimeundwa, lakini changamoto tumepata katika sera zote, kwa sababu Kenya ni miongoni mwa nchi nyingi ambazo ziko na sera nzuri sana, lakini kinachokosekana ni full implementation. Kwa hivyo AMREF inaangazia zile sera ambazo ziko zinafanya kazi namna gani, na kama zifanyi kazi zikuwe review ama kukuwe na njia tofauti za kutekeleza ili tuweze kukomesha zile mambo ambayo hizo sera ziliundiwa kutekeleza. Na pia AMREF inafanya kazi na societal actors au ni viongozi wa kijamii. Unapata pale makanisa wako pale, viongozi wa the clan elders pia wanapatikana pale, na Vincent amesema juzi tu haijachukua muda mrefu kulikuwa na mikutano na wazee wa kimila wa hizo clans mbili, ilikuwa Bugumbe na hiyo. Kwa hivyo hawa viongozi wa kijamii wako na nafasi kubwa, maana wanashikilia uongozi wa mila, vile vile wako na direction fulani wakipeana yatatendwa vile yamesema. Na